Kuvunje moyo.
Bwana, baada ya kumaliza ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekula sikukuu yetu ya Idi kwa uzuri kabisa. Sasa baada ya hapa kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kazi, mihangaiko inazidi kuendelea. Nikushukuru sana kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia nichukue fursa hii kukukaribisha vizuri tu, nikwambie karibu sana Star E, karibu sana Star Extension Media. Mimi naitwa Sharp Shooter wako Mswazi. Leo tuko maeneo ya Jeti huku ambapo airport iko kwa nyuma tu hapo. Tumekuja kumtembelea ama kupiga story na dada yetu kipenzi Wastara Juma, muigizaji maarufu kabisa ambaye alijizolea umaarufu wake kupitia lile kundi la Kaole Sanaa Group lililokuwa likifanya shughuli zake pale katika channel ya ITV. Umeona bana. Sasa baada ya kuona yuko kimya kwa muda mrefu, tukawa tunajiuliza yuko wapi, anafanya nini? Mawasiliano alikuwa sio kitu cha shida sana. Tukaambia bwana anapatikana maeneo ya Jeti. Tumefika hapa kitani kwake, geti lake ndio hilo hapo. Karibu sana ndugu yangu, tuje tujue anaishi vipi kwa sasa hivi, lakini pia vipi hali yake. Nyuma ya kamera iko Chris, mimi naitwa Sharp Shooter wako Mswazi. Hii ni Star E, Star Extension Media. Okay bana, kama jinsi ambavyo nimekwambia kwamba tuko maeneo ya Jeti huku chimbo kidogo, tumekuja kupiga story na dada yetu Wastara. Muda mrefu sana tunajiuliza yuko wapi, anafanya nini, lakini leo tukasema so kesi, uhai na uzima umepatikana, basi ngoja tumtimbia. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Kheri.
Umenenepa sana.
Kweli kabisa. Wala sio uongo. Raha zikizidi, mwili unajiongeza wenyewe.
Michongo inasonga au raha za nyumbani tu za ndani?
Haya, kuishi, kuwa na amani, kuwa na furaha peke yake vinaweza vikakufanya mtu kanenepa mpaka ukawa mlangoni upiti. Yeah.
Kuna watu pengine wanajiuliza sasa hizi Wastara alikuwa wapi, anafanya nini kwa sasa?
Yeah, of course, ni maswali mengi ambayo naulizwa na mashabiki zangu hususan huko kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku mimi nipo na kazi zangu na kampuni yangu na kila kitu na product zangu, na watu wengi wanajua mimi maskani yangu kuu ni wapi. Maskani yangu kuu ni Tabata Barakuda. Huku kwingine tunazunguka tu kuwa na familia na michongo kama tunavyosema, kabla sijaanza sanaa na mpaka nimekuwa kwenye sanaa na mpaka sasa hivi, mimi siku zote ni mtu wa biashara. Nikisema sanaa ni biashara na mimi nitaifanya kama biashara, yani nitatumbukiza mtaji ili biashara iibuke. Lakini kwenda kwenda mbele ya safari huku kidogo nikakwazika. Nikakwazika kulingana na jinsi tulivyokuwa tunachukuliwa sehemu ambayo tunapeleka kazi zetu, kuuza kazi zetu. Tulikuwa tunauza kazi kila kitu, yani nauza script mpaka kazi nitakayoifanya. Pengine nimeiproduce kwa hela yangu mwenyewe, nimefight hata yule ambaye ataitoa filamu atatusambazia hajui nimeitoa wapi, lakini mwisho wa siku executive producer anakuwa mwingine, inakuwa ni hiyo kampuni, na pesa nitakayolipwa itakuwa ndio nimelipwa, tena hakuna pesa nyingine hata kama filamu ikionyeshwa miaka 10. Na kingine ambacho ni kibaya zaidi, ikawa sasa mtu mkataba unasema utalipwa hela, utalipwa pesa baada ya wiki 2 toka filamu yako kuingia sokoni. Ikawa hawa wenyewe kama wenyewe ambao tulikuwa tunapelekea kazi wakawa hawatimizi vile vigezo. Kwa wanachokifanya, wewe umekuzoea sana, wewe mpole sana, mpaka miezi 6, mwaka, pesa unayodai haujalipwa au haijamaliziwa. Kwa hiyo hichi kidogo mimi kikanifanya nichukie, yani kidogo kuproduce movie, na nikaingia zaidi kwenye biashara, kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo nikafungua foundation yangu, Wastara Foundation, kwa ajili ya jamii. Ni kitu ambacho nilikuwa ninakipenda toka nikiwa binti mdogo sana. Na nikarudi kwenye biashara zangu, na biashara nyingine pia nikaifanya ikawa official. Mwanzo nilikuwa nafanya tu kwa oda kwa baadhi ya marafiki zangu, ndugu zangu, kuandaa lotion, sijui scrub nini. Nikaamua kuifanya sasa ikawa official, ni kwamba hata wateja ambao hawajawahi kuiona, hawajawahi kutumia, basi waweze kuiona na watumie, waangalie ubora wake. Hivyo, kwa hiyo nipo kama nipo na pilika zangu ndio hizo. Yeah.
Moja kwa moja tuseme Wastara ameachana na swala la maigizo kabisa.
Hapana, sijaachana nalo. Kama nilivyosema, niliamua kukaa pembeni kulingana na kitu kilichonikwaza mwishoni, kwa sababu ilifika hatua kulipwa tu kama kulipwa ilikuwa haiwezekani mpaka kwenda mahakamani. Sasa mi naona kwamba wewe unayenunua kazi yangu na mimi ninayekuuzia lazima tuwe fair. Lazima tuwe ni watu ambao tunashirikiana kimaongezi na kibiashara. Sasa ukishatoa tu wewe ustaarabu, na mimi pia nitautoa ustaarabu. Kwa hiyo kinachofuata hapo, utanichukia kwa kile nitakachokufanyia na mimi nitakuchukia kwa kile ambacho umenifanyia. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe unanifanya mimi nichukie kila kitu kinachohusiana na sanaa. Kweli mimi nimekaa sija produce movie inaweza kufika miaka 4 5. Yeah, lakini ninachoshukuru Mungu maisha yanaendelea kwa sababu ni mtu ambaye anajishughulisha maisha yangu yote. Na nilisema wacha nikae pembeni kwanza, niangalie upepo wa watu wengine, na nikae pembeni kwanza nijue hata kama nataka kufanya sanaa naifanya kwa mtindo gani.
Tasnia ina mikondo tofauti tofauti. Yani nikizungumzia masuala ya sanaa, sanaa imegawanyika katika mikondo tofauti tofauti, lakini rotation yote ni moja ile ile. Tutegemee siku moja labda kuona pengine unafungua mlango mwingine wa engo nyingine ya sanaa, labda kuimba na whatever.
Of course, kwanza filamu yangu ya kwanza kuiproduce mwenyewe na hela yangu niliimba kama nyimbo mbili. Sio mwimbaji mzuri sana, najijua katika waimbaji mimi labda wa mwisho. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa naupenda sana muziki. Siupendi kusikiliza, nilikuwa napenda nijisikie mimi mwenyewe nikiimba. Kwa hiyo
Una uwezo wa kuandika mwenyewe. Hizo nyimbo mbili uliandika mwenyewe.
yani sio nyimbo mbili, nyimbo yoyote unaoisikia basi nimeandika mwenyewe. Kwa hiyo nikafanya, nikajiangalia, kumbe naweza kuimba hivyo. Kwa hiyo na watu wengi wamenijua Wastara kupitia hiyo hiyo movie ambayo niliproduce na nyimbo. Umeelewa? Nakumbuka ilikuwa mwaka 2008 tumeandaa, 2009 mwanzoni ikatoka, fika mwezi wa 3 wa 4 nikapata ajali hivyo, lakini tulikuwa tayari tumeshaimaliza ile kazi. Kwa hiyo iliuza muda mrefu. Kwanza iliuza mimi nilikuwa tayari nimepata ajali. Pili, ile movie ilivyokuwa inaelezewa nimepata pia ajali ya kupofuka macho, na kuna movie tena nyingine nikaifanya nimepata ajali nimekatika miguu. Nani mikono. Kwa hiyo ikatokea tena kweli nikaja nikakatika mguu. Kwa hiyo kuimba napenda, na
Tegemee siku moja kuona kwenye muziki.
sio siku moja mimi siwezi kuzama, siwezi kuzama moja kwa moja.
Tarudi.
Nikasema niache sanaa ya uigizaji niingie kwenye muziki, hapana. Kwa sababu kwanza muziki wangu mimi nauimba wa kijamii zaidi, la kwanza. Alafu la pili, ninaimba ili kuwafariji watu ambao wanapita katika njia ngumu za maisha na hawajui pa kutokea. Na mpaka sasa hivi na video zinafika 8, audio na video 8 ziko kwenye account yangu ya YouTube ambayo inaitwa Wastara Foundation. Mpaka mwaka huu mwezi uliopita nimerekodi. Yeah, nimerekodi kaswida kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwaka jana mpaka mwaka leo ni kama nyimbo 3 hivi nimefanya. Sifanyi kama nafanya ili nikauze. Nafanya kwa sababu napenda na nafanya kwa sababu kuna watu kama hujawasaidia kisaikolojia kwenye movie, basi utawasaidia kwenye nyimbo, kwa sababu wewe ni msanii. Kwa hiyo huwezi kujua ukamgongea mtu, kila mtu kamgongea ili uweze kumsaidia, lakini kila mtu anaweza akapata faraja akisikia kitu ambacho umekiongea, iwe kwenye filamu au kwenye mziki.
Kwa hiyo hivyo.